Tough times lie ahead for Kenyans, even as the government plans to suspend the fuel subsidy on grounds that it has become unsustainable. Kenyans are already bearing the brunt of the gradual and subsequent increase of fuel prices for the past 3 months. And as NTV's Ruth Sarmoi reports, the prices of basic commodities are also set to go even higher.
Just 2 days after the Energy and Petroleum Regulatory Authority announced the 9 shilling increase in fuel prices, Kenyans are now being forced to carry the burden on their shoulders. The pain at the pump has seen motorists in Naivasha increase transport costs, which consequently has seen their customers shun their services.
Mali tulikuwa tunabebea 50, saizi ukijaribu kuambia customer 70 ama 100 anaanza kuteta. At least sasa na sisi hapa ndio tulikuwa tunategemea tupate unga, tupate school fees.
But that is not all. A quick spot check in one of the retail stores indicated that 1 liter of cooking oil had spiraled from 350 shillings to 407 shillings. 1 kilo of maize flour had risen from 95 to 100 shillings, with that of wheat flour going up from 70 shillings to 100 shillings. 1 kg of sugar had also increased from 95 shillings to 120 shillings. The increase in prices has also affected groceries such as eggs, vegetables, and milk. Just last week, a section of wheat and maize flour millers as well as cooking oil manufacturers indicated they were on the verge of shutting down due to lack of raw materials. Kenyans across the country are yet to come to terms with these unprecedented changes.
Watu hata wanashangaa, ukikuja unaambia mtu kitu bei fulani, unakuta hakuamini, anaona kama unamkula. Anazunguka maduka yote, akishaona bei ni hiyo, ndio unaona anarudi kununua.
Mimi sikukula ugali, nimehangaika sana, sijawahi kukula ugali siku mingi namna hii, sijawahi kuona maisha kama haya. Hii ni maisha ngumu, maisha ngumu sana.
Kwa hakika ukiangalia kama hii street sasa tumesimama hapa katika Meru Town, huwa ni street ambayo kwamba iko busy sana. Ghana Street inakuwaga busy, lakini sasa hizi ukiangalia inakaa kama watu wako matangani.
Unapata mahali umekuwa ukilipa katika tuseme pesa kama 50 hivi, imepanda unalipa kitu kama 100 ama 150.
Kwa hivyo gharama ya maisha imekuwa juu sana. Tungemuomba rais wetu Uhuru Kenyatta, hata kama tunapenda mabarabara, hata kama tunapenda maendeleo namna gani, jameni, wananchi tunaumia.
Kwa sababu ya gharama ya maisha kuwa imeenda juu sana na bidhaa imekuwa imepanda, lakini mapato yao iko chini. Kwa hivyo ninaona kwamba serikali isipofanya jambo la dharura la kutatua hiyo matatizo, itakuwa janga kubwa kwa wananchi.
Energy CS Monica Juma says since June last year, the government has so far used 67 billion shillings as a subsidy, with the figures expected to rise to 84 billion by the end of June this year.
If this has any palliative effect, it's to indicate that we are still taking on some stabilization as government, but it is very, very difficult to sustain it to the extent we have been.
Kwame Owino, a financial expert, advises against the over-dependence on subsidy, but says sustainable laws should be implemented.
Subsidies will not be the solution, partly because government needs to control both its spending and ensure that that limited money for the time being goes to the most clear things.
Ruth Sarmoi, NTV.